Asalamu alaikum. Mambo. Nipende kutumia nafasi hii kuwakaribisheni kwenye ofisi zetu za Africarriers Limited kwa nia moja tu ya kushuhudia uzinduzi wa mahusiano yetu, partnership ya kampuni yetu ya Africarriers pamoja na timu ya mpira wa miguu ya Simba Queens. Karibuni sana. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametuwezesha kuwa na uzima siku ya leo na hatimaye tumekutana. Sisi kama Africarriers ni kampuni ambayo imesajiliwa kwa mujibu wa sheria za Tanzania na tukijihusisha na biashara ya uuzaji wa magari kwa maana ya brand mapya na yaliyotumika. CEO Raza, Mr. Raza, lakini nina technical ya staff wenzetu pamoja na mlezi wa timu ya Simba Queen dada yetu Fatma Dewji pamoja na Mr. Mwita. Kwa nini leo tupo hapa? Nafikiri Bi Fatma pamoja na CEO atakuwa na machache ya kusema, lakini tuseme tu kwamba sisi kama kampuni ya Africarriers Limited tunafarijika sana kuingia kwenye mahusiano na Simba Queens na klabu ya Simba kwa ujumla. Tumefarijika sana. Tunaamini kwamba sisi kama kampuni nayo ambayo imejikita kwenye biashara ya magari na usafiri kwa maana ya inland transport, tuko kwa zaidi ya miaka 50. Kwa hiyo ni kampuni kongwe sana, ni wazoefu, na tunaamini kwamba kupitia partnership yetu hii sisi kama Africarriers Limited tutakuwa katika nafasi nzuri ya kusimamia usafiri wa klabu ya Simba Queens. Tutalifanya hili kwa msimu huu, lakini na msimu unaokuja pia. Na tunaamini pia, sio alikuwa ananiambia kwamba wana special surprise iwapo Simba Queens mtachukua ubingwa. Sasa kazi yenu, ili ni jukumu lenu, na zawadi hiyo ameiweka moyoni mwake. Lakini tuseme tu kwamba tunahakikishia kwamba mtafanya majukumu yenu ya kucheza mpira huku mkiwa mko assured na mna garantia ya kuwa na usafiri ulio bora. Mabasi yako mengi, likigoma hili dakika 2 na kuja mengine, magari yako ya kutosha. Ya kampuni ya Africarriers Limited na Simba Queens, karibu sana.
Wote tuliojumuika hapa katika hafla yetu hii ndogo leo. Sina maneno mengi ya kusema ila nichukue fursa hii kuwashukuru sana Africarriers kwa ushirikiano waliopatia kwa kuidhamini timu yetu ya Simba Queens na usafiri wa basi. Japo kwa msimu huu udhamini wao ulikuja tukiwa ukingoni kidogo, hii ni kufuatia maombi yetu kuhitimishwa rasmi baada ya mimi kushika nyadhifa ya ulinzi. Nina imani na kuamini kwa asilimia kubwa sana kuwa huu utakuwa ni mwanzo mzuri wa udhamini wa kujirudia kutoka Africarriers katika msimu ujao, kwani hakika mchango kama huu ni chachu kwenye soka la wanawake nchini. Simba Queens inawaahidi Africarriers, wadhamini watarajiwa na mashabiki zake wote kutetea ubingwa wake na kurudi na kombe katika safari yetu Dodoma tarehe 13 itakayoadhimisha msimu huu inshallah. Mimi kama mlezi pamoja na wenzangu kwenye utawala na benchi la ufundi tunaendelea kupambana ili kuleta mabadiliko katika timu yetu na tunataraji vitu vizuri zaidi vitakuja. Shukrani zetu kwa mara nyingine tena ziende kwenye Africarriers pamoja na Morassurance kwa kutuwezesha na kuwa na imani nasi Katika kuipeperusha bendera ya Simba Queens kwenye soka la wanawake. Pia ni matumaini yetu kuwa mchango wenu huu utaleta hamasa kwa wengine nao kujitokeza na kutuunga mkono, kwani hakika kwa pamoja tutaweza. Asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki katika kazi zenu. Asante.
One for coming. Thank you to the Simba technical team and especially to the players. Women empowerment is something Africarriers is very passionate about. So we see women are very capable of doing many great things. We see this, we have a great president who's a woman, who's very successful. We see this at Simba through the hierarchy with a successful CEO, Ms. Barbara Gonzalez. We see this a lot with a custodian for the Simba Queens, Ms. Fatema Dewji, who has done a great job, and with the amazing team, the Queens, who have been playing incredible football all season. So we are happy to be your partners, inshallah, God willing, for a long time, and many more successes to us and the team. Asante sana.
Tunakushukuru sana Mr. CEO, Mr. Raza kwa maneno mafupi. Ndugu zangu, najua unapozindua swala la kimpira linakuwa sio la kisiasa sana. Ndio maana wamekuwa very brief, na mimi sitaki kutia neno lolote juu ya yale walioyasema. Nafikiri tumeyasikia yote kama CEO alivyosema kwamba anaamini kupitia maendeleo ya Simba Queens na Africarriers Limited tumejitolea kuwasaidia. Kwa hiyo mkacheze mpira. Baada ya kusema haya, kwa mara nyingine niwashukuru sana Simba Queens technical staff, niwashukuru wachezaji, lakini pia na staff wenzetu wa Africarriers na jamaa wote waandishi wa habari ambao mmeweza kujumuika na sisi. Tunatambua.